Naam, leo katika kipindi chako cha Visa Mkasa na Coronavirus tunaangazia ukanda wa Afrika Mashariki, jinsi gani ambavyo hali imejiri kule maeneo ya Afrika Mashariki, hasa katika upande ule wa Kenya na Tanzania, ambapo tunakwenda kuangazia vurugu zilitokea kule Mombasa, lakini pia Dar es Salaam, kule jijini Dar es Salaam pale Tanzania kuna mambo pia yalitokea. Haya basi, mimi nisikupotezee wakati. Simon Mzwanda kutoka hapa TanAfrica TV, lakini pia tunatoa shukrani kwa wenzetu wa NTV kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kutuhabarisha, lakini na sisi pia hatuko nyuma katika kuhakikisha kwamba tunatoa habari hizi kwa upande mpana kabisa. Twende Kenya na hapa ni katika eneo la Mombasa, uone kile kilichojiri.
Kazi ya ujinga. Shida ni nini? Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Kuwa bana, mimi nakusamea. Wewe ni kama brother wangu.
Lakini hajafika 6.
Sasa nyinyi mkituonyesha au wanatupiga mawe alafu 6 ifike wewe. Wewe mawe ukipigwa utafika 6.
Wewe nichape tu.
Toka hapa.
Wewe endelea tu kunichapa, haina shida. Nichape tu.
Toka hapa, enda enda huko.
Endelea wewe.
Enda panga mambo kwa line huko. Don't record.
Naam, kama ambavyo mmeweza kushuhudia eneo la Mombasa hili siku chache zilizopita nyuma, tuliona jeshi la polisi likitoa tahadhari wakipita kwenye magari na wakitoa tahadhari kwamba watu kutokusanyika, na hii ni kwa sababu ya maambukizi hatarishi ya ugonjwa wa corona. Lakini leo amini hivi tunavyozungumza, tukio hilo limechukua sura nyingine, na kama ambavyo mmeweza kuona raia wakiadhibiwa kweli kweli. Lakini jambo ambalo kwa kweli linaloonekana si rafiki sana na si rafiki kwa sababu ya vitendo vinavyofanywa na jeshi, hasa kwa raia maskini, raia wasiokuwa na hatia, raia wanaojaribu kujitafuta vipato vyao, raia ambao hawaijui kesho yao. Na alikadhalika tumeshuhudia picha ya mpiga picha ambaye akiletewa fujo na mtu wa jeshi la ulinzi pale la usalama pale nchini Kenya. Si matukio rafiki sana, si matukio rafiki sana, na tunafahamu inaweza ikafikia hatua ya nguvu kutumika baada ya jitihada za busara kuwa zimeshindikana. Lakini je, viongozi tumekwenda extra mile kwa kiwango gani cha kuwatahadharisha wananchi? Je, elimu elekezi imetolewa kuhusiana na hiki ambacho kinachowafanya hawa watandikwe kama ni watu wahamiaji katika nchi yao? Jambo ambalo kwa kweli halileti maana. Magonjwa haya imekuwa ni kawaida, tunapokea magonjwa kama tunavyopokea misaada mingine kutoka katika nchi zingine, while tuna uwezo wa kutafuta njia bora na nzuri zaidi ya kuhandle wananchi wetu kuliko hiki ambacho tunakiona. Huko ambako ugonjwa umetoka, hujasikia watu wanapigwa, hujasikia watu wanafukuzwa kama ng'ombe. Hapana. Kwa nini sisi Kenya tunakuwa na roho ya kinyama? Lazima ifike wakati tuwe na njia bora na nzuri ya kuwasaidia raia wetu. Maisha yetu yanafahamika. Leo uliokuwepo juu pale, kesho ukifukuzwa kazi unarudi tu mtaani.
Sasa lazima tuweke nidhamu ya kuheshimiana, lazima tufanye taratibu hiyo. Kwa kweli kitendo cha huyu mwandishi naye kupigwa ni kitendo ambacho si kizuri, na tunatarajia baadhi ya waandishi nchini Kenya nao watakuja na tamko hasa kwa hiki ambacho kimetokea. Basi kutokea Kenya, hebu tuende kule nchini Tanzania nako tuone jinsi gani ambavyo wanajaribu kupambana na tatizo hili la coronavirus. Je, na wao wanapiga watu ama la? Ni mapambano dhidi ya virusi vya korona nchini Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa agizo, na hapa tunashuhudia utekelezwaji wa agizo hilo katika kupambana na virusi hivi hatarishi vya ugonjwa wa korona. Na haya yalikuwa ni maeneo ya Dar es Salaam, eneo la Kariakoo, lakini pia zoezi hili litakuwa endelevu kila kona ya Dar es Salaam. Lakini pia zoezi hili litakuwa likiendeshwa usiku na huku mchana likipisha raia waendelee kufanya shughuli zao bila tashwishwi ya aina yoyote.
Na Dar es Salaam wawe salama, lakini pia hili tunatekeleza maelekezo pia ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paul Makonda wakati wa ziara yake, kwamba alituelekeza sisi wasaidizi wake, wataalamu wake, tuhakikishe kwamba yale maeneo yote ambayo yanapaswa kutakaswa, yanapaswa kupuliziwa dawa, basi yapuliziwe dawa. Hiki ndio ambacho tunakifanya leo hii, na niwahakikishie tu wananchi kwamba dawa ambazo zinatumika hapa ni dawa salama zote, hii ambayo ya kuua wadudu, lakini pamoja na hii nyingine ambayo tunatakasa kwa maana ya kuua virusi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na virusi vinavyosababisha homa kali ya mapafu ya corona. Kwa hiyo dawa ni salama, wasiwe na wasiwasi.
Naam, kama TanAfrica TV tunapenda kutoa pongezi za dhati kabisa kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuonyesha kupambana wazi wazi na virusi vya korona dhidi ya mkoa wake wa Dar es Salaam. Hali kadhalika tunaamini Tanzania nzima itakuwa salama ikiwa kama tutafata yale masharti ambayo wataalam wanayashauri kwa kila mara. Basi mimi sina la ziada. Simon Mzwanda kutoka hapa TanAfrica TV. Mpaka wakati mwingine, chao.